Ni kwa mara nyingine tena Kidani kikiendelea kuwa hewani na ukiwa na mimi yule yule Sauda Hussein, nikiendelea kumwangalia mwanamke na changamoto zote anazozipitia katika maisha yake ya kila siku. Na leo katika Kidani tutaangalia ni kwa nini wanandoa wanaamua kuwa na mahusiano nje ya ndoa zao. Haya ni mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia ipi nafasi ya mwanamke huyu katika ndoa yake? Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Michepuko ni neno linaloanza kuzoeleka katika jamii ya Watanzania na wakati mwingine linatumiwa kwa namna ya ucheshi, lakini linapokuwa halisi katika maisha ya ndoa, maumivu yake yanasadifu msemo wa aibu ya maiti aijuaye mwosha. Ndoa nyingi zimepoteza mikono ya mapenzi kwa sababu ya wahusika wakuu kuwa na mahusiano ya kimapenzi nje ya ndoa zao. Hii ndiyo tabia ama hali inawakilishwa na neno mchepuko. Unapozitafuta sababu za michepuko, kila mmoja ana mtazamo wake.
Wanawake wengi wanaingia kwenye mchepuko kulingana na mazingira ya sehemu ambao wanaishi, au sometimes wanawake unakuta wanaingia kwenye mchepuko kulingana na labda wengine wanaume wao hawana hela, na sometimes unakuta wengine wanakuwa asili yao.
Kama si vijana pia tunachangia kusababishia na wenyewe waingie kwenye michepuko. Sawa? Yaani kwamba hata mimi kijana naweza kusababishia mwanamke akaingia kwenye mchepuko kwa sababu gani? Naweza nikamshawishi, najua kabisa yule labda ni mke wa mtu. Sawa? Au labda huyu ni denti, labda anasoma, ni mwanafunzi, lakini najua, lakini namshawishi kutokana labda na kipato changu au na mazingira mengine na vitamaa vidogo vidogo vya duniani ninapokuwa naweza kumshawishi navyo.
Mwingine labda anachepuka kutokana na kwamba anaona mwenzake anachepuka, naye anaamua bora achepuke, lakini mwingine ni tabia yake pia. Na mwingine unakuta kipato kidogo, unaona the way mume wake anavyomwendo, labda anavyompa matumizi hayamtoshi, afu anaona wenzake wanapendeza mtaani, naye anataka apendeze.
Mitazamo ya watu wanaoguswa na migogoro katika uhusiano yanawekwa pamoja na jicho la taaluma ya saikolojia na mahusiano.
Mimi ninapokaa nikaangalia kwa nini sasa hivi michepuko imeongezeka, kwanza ni kwa sababu watu hatuthamini ndoa. Ndoa imepoteza sana heshima. Ndoa imepoteza heshima kwa sababu watu wanaichukulia tu, kwa sababu unaweza ukaoa leo, kesho ukafanya kitu cha ajabu na maisha yakaendelea. Na hiyo inatokana na kwamba misingi ya dini ambayo tumekuwa tukiifuata katika kusimamia ndoa, watu nao pia wameipuuza sana. Kwa hiyo ile thamani ya mtu kula kiapo aidha msikitini au kula kiapo kanisani, haoni kwamba kinamfunga au kinamfanya asimame pale kusimamia kiapo chake. Kwa hiyo mtu ile thamani ya ndoa au ile ndoa kama taasisi, kusimama kwake vizuri kumeshapoteza ile heshima, kumepoteza thamani, kwa sababu watu pia hatuitazami tena ndoa kama ndio kimbilio la mahali ambapo mtu anaweza akasimama salama au familia ikasimama salama. Kwa hiyo, kwa sababu watu tunaichukulia ndoa kama kitu cha kawaida tu, kitu cha hovyo hovyo. Kwa hiyo hauoni hata aibu, hata uoga, umeoa au umeolewa, bado unatembea na mtu mwingine wa nje, na mtu mwingine anaweza akahalalisha kabisa kwamba nina sababu moja mbili tatu. Yeye kwa mashiko yake au kwa sababu zake anajiona yuko sawa kabisa. Kitu kingine ni kwamba hata ile namna ya mtu ukae vipi mpaka ufikie kwenda kwenye ndoa. Sasa hivi watu wanaweza wakaamua tu wakachukuana wakaishi na jamii ikalipokea, watu wakaliona kwamba ni kitu cha kawaida kabisa watu kucohabit, watu hamjaoana, mmeamua kukaa, mmeamua kuzaa na vitu vinaendelea tu kama kawaida. Kwa hiyo kama naweza nikaoa, nikapata mwanamke nikakaa naye, au nikapata mwanamume nikakaa naye, na nikiamua kupata mtoto nikaamua kupata mtoto kwa namna yangu, kuna sababu gani ya kuheshimu tena ndoa? Kwa hiyo tunapokaa tukaangalia michepuko, naiangalia kwa namna ambayo watu tumetoa thamani ya ndoa, tukajenga misingi ambayo tumehalalisha kuwa na mtu mwingine ambaye anaweza akasimamia vitu ambavyo ndani ya ndoa haviendi sawa, badala ya kudili na matatizo yaliyoko ndani ya ndoa ili kuweka ndoa yako iwe sawa.
Umeshaipotezea, unaamua kwenda na kutafuta partner mbadala.
Kila sababu ina sababu. Kwa mujibu wa taaluma ya saikolojia, uhusiano na imani, sababu za kutoka nje ya ndoa zina sababu pia. Amekosa nini mtu huyu mpaka kuamua kuishi nje ya kiapo chake?
Ndani ya ndoa kuna vitu vichocheo au visababishi ambavyo huwezi ukavifumbia macho, vinataka uwe umekomaa kiasi kuweza kupambana navyo. Unaweza ukawa kwenye ndoa ambayo joto lake ni la kupitiliza, mume au mke anagubu, mume au mke hakuthamini, mume au mke hana hata ule muda na wewe, kwa sababu nimetoka kwetu, wewe umetoka kwenu, tumekutana, sisi ndio wawili, sisi ndio wa kufanya vitu pamoja, si ndio? Sisi ndio marafiki, lakini ghafla mimi sio rafiki yako tena. Huoni sababu ya wewe ukae ubembelezane na mwenza wako. Kwa hiyo inakwenda inafikia point kunatokea uwazi, kwa sababu mtu hapati heshima anayoitaka, hapati kwa sababu tunasema wanaume wanafata kupendwa, wanafata kuheshimiwa kwa mwanamke, si ndio? Na wanawake wanafata kupendwa kwa mwanamume. Kwa hiyo anapofikia pointi mwanamke hamuheshimu, hafanyi vitendo ambavyo kwake yeye atavidefine kama huku ndio kuheshimiwa, au mwanamke hafanyiwi vitu ambavyo havimuonyeshi kwamba huyu mtu ananipenda, huyu mtu ananithamini, nafasi yangu iko juu. Kwa hiyo anaamua kutoka, yuko kwenye ndoa lakini anaamua kwenda kupata vile ambavyo ndani ya ndoa havitoshelezeki, kwa sababu ndani ya ndoa joto limekuwa sio la kawaida. Sababu ya pili ninayoiangalia kwa nini watu wanakwenda kwenye michepuko ni kwamba uliingia kwenye ndoa kwa sababu ambazo sio sahihi. Kwa hiyo ukishaingia ndani ya ndoa ukajikuta ulichokifata sicho, sio rahisi kukaa. Utatoka tu kwa dirishani, wala hutasubiri mlango ufunguliwe. Lakini kitu kingine ambacho nakiangalia kikubwa zaidi ni kila mtu ana mtazamo wake binafsi, si ndio? Tumelelewa nyumba tofauti, malezi aina tofauti. Katika hiyo process kuna watu ambao wamekomaa kijamii, wako wana uwezo mkubwa sana wa kuangalia vitu na kuvipa mitazamo na kuweza kudili nayo, sawa? Wako matured enough kuweza kutengeneza mitazamo au kutafuta logic kwenye vitu ambavyo vina mvurugano. Sasa kuna watu wengine uwezo wao ni mdogo sana, they are very mature, yani ni mtu wa miaka 35, mtu wa miaka 40, mtu wa miaka 50, lakini bado ana vitabia vya watoto wadogo ambavyo mimi kusema kweli ndivyo ninavyoiangalia. Kama mwenza wako ana matatizo, aidha ni mwanamke au ni mwanamume, kaeni muongee, mtatue matatizo yaliyoko ndani. Lakini kwa sababu kile unachokitaka kwa huyu mwenzako hakipo, wewe maturity yako uko kwa mtoto mdogo bado, utatoka utakwenda kutafuta mahali pengine. Na kila siku huwa nailinganisha na mtoto wa miaka 6 au 7. Anapotaka pipi atamwambia baba nataka pipi, hatampa. Atamwambia mama nataka pipi, mama atampa sababu. Atamwambia dada nataka pipi, hatampa. Mwisho anaweza akaenda hata dukani kwenda kuomba. Hivyo hivyo kwa watu walioko kwenye ndoa, ukijikuta una bahati mbaya umeolewa au umeoa mwanamke au mwanamume ambaye hayuko matured enough, hawezi kukaa na kusema na nafsi yake kudili na matatizo yaliyoko ndani, atatoka tu, kwa sababu ndivyo alivyokuzwa. Usipopata unachotaka, nenda popote, fanya chochote, mradi upate. Na hapo hapo naongezea kwamba watu wengine tuna choyo, certain selfishness ambayo mtu anayo, hawazi kitu nitakachokifanya kitamuumiza mtu mwingine namna gani. Kwa hiyo sensi yake ya maturity ya kuvaa kiatu cha mtu mwingine, nikitoka nikaenda kutembea na mtu mwingine, huyu mwenzangu ataumia kiasi gani? Yeye hiyo haimsumbui kabisa, mradi amepata kile anachokitaka kwa namna anayotaka.
Ndoa kama taasisi kubwa inahitaji mwongozo makini kuiratibu. Je, ni kwa kiasi gani wanandoa hao huyapata mafundisho na mwongozo ya kuingia na kuviishi viapo vyao?
Kama wanandoa, sisi lazima kabla hawajaingia kwenye ndoa wafundishwe. Ni moja ya nguzo zetu ama sakramenti ya ndoa.
Kishabatizwa tuna kipaimara, alafu kuna hizo, kuna toba, kuna ndoa na nyingine ambazo zinaendelea. Ziko kama 7 hivi. Ndoa ni mojawapo. Na kabla hujaingia kwenye sakramenti hizi, masakramenti haya, lazima ufundishwe kwanza. Kwa mfano kipaimara sio chini ya miaka 2 au mwaka mmoja na nusu unapoingia. Ukienda kwenye ndoa inategemea, wengine wanafundishwa mwezi, wengine 2, wengine 3. Kwa habari ya ndoa unayoiendea, ukishaingia huko, taratibu zake, kanuni zake na masharti yake ni haya na haya na haya na haya. Nasema kwamba kama mafundisho hayajafanyika vizuri, kila mtu anayeingia kwenye ndoa ajue wajibu wake. Nini wajibu wa mwanamume katika ndoa? Nini wajibu wa mwanamke katika ndoa? Na maneno matakatifu yanasema na mimi ningetamani iko waraka wa Petro hapa unazungumza juu ya habari ya mwanamke. Mwanamke mwema, mwanamke anayefaa kwenye ndoa ni yule ambaye kujipamba kwake sio kujipamba kwa nje tu. Uzuri wa mwanamke ndani ya nyumba ni tabia yake, lakini awe ni mwanamke anayejua kwamba nimeolewa, nina mume na nini wajibu wangu kwa mume wangu. Kwa hiyo haya yakipungua, upendo, uvumilivu, kuchukuliana, ndio kunasababisha mwingine anatoka nje ya ndoa.
Haya ni maisha halisi. Anet ambaye si jina lake halisi amekuwa katika ndoa kwa miaka kadhaa. Aliamini watoto wake wawili wangeweza kuimarisha ndoa tofauti na ndoa nyingine zinazoingia dosari kwa kukosa watoto. Hata hivyo, mambo yanabadilika baada ya kubaini kuwa adui ameanza kuinyemelea ndoa yake.
Mimi mume wangu nimeishi naye muda wa miaka 8. Nimezaa naye watoto wawili, mmoja na miaka 6, mmoja na miezi 6. Tulikuwa tunaishi vizuri na amani na furaha na upendo. Tulikuwa tunaishi tu vizuri. Ila hapa juzi kati nashangaa kuna message zilikuwa zinatumwa kwenye simu yangu za matusi. Nikamuuliza mume wangu, mbona zinatumwa message za matusi, huyu mtu namba yangu kaipataje? Baada ya kumuoji akadai kwamba huyu mtu unafanya naye biashara, lakini message zikawa bado zinaendelea za matusi. Baada ya kumuoji sana akasema mimi huyu mtu alinipaga hela za biashara. Hapa juzi nilikuwa naenda saluni kusuka, nikakutana na mjengezi mwenzangu. Akaniambia kwamba mwanae anaumwa, ikabidi niende kumwangalia mtoto wa mjengezi mwenzangu. Baada ya kufika pale nikashangaa naanza kutukanwa matusi. Nikaingia ndani, baada ya kutoka nashangaa watu wananivamia na kunipiga na kunimwagia maji ya moto na kunitukana na kumtaja mume wangu kwamba mimi ndo mke mwenzio, mume wako ninaye mimi. Ndo nikaelewa kwamba na zile message ni mimi ndo nilikuwa nakutumia. Nikatoka hapo baada ya kunishambulia nikaenda kituo cha polisi. Baada ya kwenda kituo cha polisi wakaja wakafatwa wakapelekwa ndani. Baada ya kupelekwa ndani nikaambiwa nirudi kesho saa 2. Baada ya kesho saa 2 kurudi nikaenda kituo kidogo, nikaambiwa hapo kituo kikubwa. Nilipofika pale kituoni nikaambiwa kwamba wale niliowapeleka kituoni wametolewa na mume wangu. Baada ya hapo nikaona haina maana ya kuendelea kufuatilia kituoni.
Si jambo rahisi kukubali mbele ya mwenzi wako kama una uhusiano wa nje, lakini kwa upande wa Bi Anet ilikuwa tofauti. Mumewe aliamua kumweka wazi na kueleza sababu zilizomfanya kuwa na uhusiano na mwanamke mwingine.
Nilimuuliza, alidai kwamba huyo mwanamke anampa hela za biashara. Alimuita dada yangu. Baada ya kumuita dada yangu alisema mke wangu mimi nimemkosea, na yule alikiri kweli yule mwanamke ni mwanamke wangu, isipokuwa ananipa company kwenye biashara, na alinitishia kwamba nikimwacha anaweza akaniua. Akasema kwamba atatafuta mbinu yoyote ya jinsi ya kumwacha, lakini sio kiharaka vile kama ninavyofikiria mimi. Kwa sababu amekiri kosa na nimemsamehe, kwa sababu mtu mbaya yule ambaye akiri kosa alijui alitendalo, lakini yule amejua alitendalo na amekiri kosa na amemwita ndugu yangu na kumwambia ndugu yangu kwamba Aje kwangu aniombe msamaha, ameniletea na kitenge, nimemsamehe kwa sababu nimekaa naye muda mrefu na nina watoto naye wawili sasa, na hajawahi kunitendea, ni kosa la kwanza, kwa hiyo nimemsamehe.
Lakini inakuwaje mwanamke nje ya ndoa maarufu kama mchepuko anakuwa na nguvu dhidi ya ndoa halali?
Mara nyingi mchepuko anapojiona ana nguvu sana ndani ya ndoa ni kwamba amepewa nafasi kubwa na mwanamme. Mwanamme amemuonyesha kabisa kwamba bila wewe ndoa yangu haiwezi kwenda, na anajua kabisa kwamba yeye ndiyo mfadhili, ndiyo anayesimamisha ile nyumba. Kwanza inampa jeuri, inampa kiburi, kwa sababu huyu mwanamme ili aweze kuhudumiwa na yule mwanamke lazima atajidhalilisha. Atatoka ataenda kusema ni jinsi gani wewe mwanamke uliyeko ndani uko useless, haufanyi labda kazi, hautafuti hela ya kutosha. Atakusingizia maneno mia kidogo. Atasema wewe ni mvivu, atasema wewe ni mchafu, atasema wewe hata nikileta pesa huwezi kuzitunza vizuri, kwa sababu anajenga mazingira ili kule nje aweze kuhurumiwa, aweze kupata pesa zaidi. Sawa. Kwa hiyo huyu mwanamume yeye mwenyewe kujidhalilisha, kujishusha na kujitoa thamani mbele ya mwanamke ndiyo inayompa yule mwanamke wa nje upper hand, uwezo wa kumdhalilisha huyu mwanamke mwingine. Kwanza nguo uliovaa mimi ndo nilikwenda dukani kununua, kwa sababu kuna wanaume wengine hawana adabu sana. Shopping ya mke wake inafanywa na kimada wa nje, umeona? Kwa hiyo kama huyu mwanamke ndo alienda akanunua gauni alilovaa, hata akikutana na wewe atakupandisha, atakuangalia juu mpaka chini, alafu kwanza nguo yenyewe anashindwa tu kukuambia wazi kwamba kwanza hiyo nguo uliyovaa mimi ndo nilinunua. Kwa hiyo anakudhalilisha kutokana na ile nafasi ambayo mume wako amekupa, amempa. Kwa hiyo anajiona kabisa kwamba vile anavyomtawala mume wako ndivyo ambavyo anastahili hata kutawala. Kwanza anakutawala wewe, atataka pia hata kama una watoto yeye ajulikane au ajenge mazingira ya watoto pia kumheshimu yeye, kwa sababu yeye ndo provider. Lakini sababu nyingine inayosababisha pia wanawake kuwa na tabia kama hizo ni kwamba anajenga mazingira ya wewe mwanamke uliyeko ndani umuogope. Umuogope kwa namna ambayo atakapomhitaji mume wako, mume wako atatoka tu. Anapokuwa na mwanamume ambaye anajua kabisa huyu mwanamume anamheshimu mke wake, hataki kabisa ujinga. Manake kuna wanaume wengine wanatoka, lakini anamwambia kimada, anamwambia naomba nikwambie, siku mke wangu akijua kuhusu hii relationship ndio siku tumeachana. Kwa hiyo atajificha, atafanya kila namna asionekane. Na kuna wengine ndio hao wanapewa uhuru wa kwenda kuingia mpaka sitting room na mtoto wa kike ambaye anashindana na mke aliyeko ndani ya nyumba, akishapewa huo uhuru atakubomoa tu, ataingia, atafanya anachotaka.
Lakini pamoja na yote anayoyapitia mke ndani ya ndoa, nini anatakiwa kufanya?
Kosa kubwa sana wanawake tunafanya, ukishajua mume wako ana mwanamke wa nje, unataka kwenda kupandisha kibesi, unataka kwenda kuonyesha wewe ndo mke ndani ya nyumba. No, kama ungekuwa mwanamke ambaye mume wako anakuthamini, asingetoka akaenda kutafuta mwanamke mwingine. Kwa hiyo cha kwanza, jua nafasi yako ndani ya ndoa yako. Mwanamke mwenye akili na mwanamke aliyesimama ndani ya ndoa yake hafumanii. Moja, mwanamke ambaye yuko ndani ya ndoa yake na anajua nafasi yake, hata siku moja huwezi kumkuta ameenda kugombana au kupandishiana sauti na kimada. Unayemjua ni mume wako. Control mume wako, mwekee mazingira ya aone thamani yako na aogope kabisa kwamba hichi chuma nikikikosa hiki kuna kitu ninapoteza. Jijengee. Unajua wanawake wengi tunapoteza zaidi kwa sababu tunatumia nguvu nyingi sana kurushana roho na vimada. Tunatumia nguvu nyingi sana kwenda kugombana na wake wa nje. Tunatumia muda mwingi sana kwenda kugombana na mke wa pili au mke wa tatu, kwa sababu unataka kujionyesha kwamba wewe ni mwanamke sana. Naomba nikwambie kweli, Ungekuwa wewe ni mwanamke sana, mume wako asingetoka. Inawezekana hauna madhaifu wewe hata moja, lakini ni udhaifu wa mume wako. Kwa hiyo usikubali matatizo yake binafsi ya mume wako yakakufanya na wewe ukajidhalilisha. Kwa yani kabisa naongea na wanawake wote ambao wamekumbwa na balaa la ndoa zao kuingiliwa na wanawake wengine. Hata siku moja usijidhalilishe kwenda kugombana au kupigana na mwanamke mwingine. Mkalishe mume wako, mpe misimamo yako. Yuko tayari kwenda nayo, fine. Hayuko tayari kwenda naye, mjengeane mazingira ya kuheshimiana na kuthaminiana ndani ya nyumba. Jua kabisa kwamba maisha yangu aidha ni mimi na watoto wangu na familia yangu, aidha mimi na kazi yangu na watoto wangu, aidha mimi na biashara yangu na kitu fulani. Yaani ni lazima maisha yako ya wewe mwenyewe uamue, uchague kwamba hapa napeleka maisha yangu yasimame kwa namna 1, 2, 3, na sababu zake ni 1, 2, 3. Hata mtu akiamua kukupotezea heshima na thamani, haitakuaffect sana. Yes, kama binadamu utaumia mwezi mmoja, miezi miwili, lakini baada ya muda utasimama, you will stand back on your track na maisha yako yataendelea.
Ahadi ya upendo na uaminifu ni msingi wa ndoa, lakini inapotokea ahadi hizo zinavunjwa, jicho la kiimani linaona nini?
Mimi nikija kwenye maandiko magumu sana ya Agano la Kale katika Torati, na naomba ninukuu nisome maneno haya, sura ya 22 aya 22 na 23 inasema, akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliyeolewa na mume, na wafe wote wawili, mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye, ndivyo mtakavyoondoa uovu huo katika Israeli. Na Bwana Yesu akamwambia, basi anayejua yuko safi salama awe wa kwanza kuchukua jiwe ampige huyo mwanamke aliyezini. Wote waliondoka. Maana yake hakuna hata mmoja aliyekamilika, wote ni wenye dhambi. Kwa hiyo akaleta hii kwamba yanapotokea hayo yanazungumzwa. Mwingine anaweza akafumaniwa, si ndoa umefunga kanisani bwana, na ndoa ni ya mke mmoja na mume mmoja, kumetokea shida hiyo, tuletee kanisani, tutaamua kulingana na maandiko. Lakini ndoa ikishafungwa, tulikufundisha wakati unafunga unaingia kwenye hii ndoa, na maneno yale tunapofunga tunatumia maneno yale yanapatikana pale katika Injili ya Mathayo, anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanyaje? Sisi tumepewa mamlaka ya kufunga, hatukupewa mamlaka ya kuvunja ndoa. Katika kitabu hiki kitakatifu hakuna mahali popote ambapo tumepewa mamlaka ya kuvunja hiyo ndoa, isipokuwa kinapotokea kama mazingira ya kibinadamu, mtu mwingine ametoka nje ya ndoa, ni mashtaka yanaletwa kanisani. Tuna kamati huko, tuna mabaraza ya usuluhishi ya ndoa, na imani hata kwa wenzetu huko Waislamu pia wanayo mabaraza hayo ya usuluhishi wa ndoa, yatazungumzwa huko, alafu maamuzi yatapatikana huko, lakini hayatakuwa maamuzi ya kuvunja hiyo ndoa. Hayapo, maandiko matakatifu hayasemi.
Lakini je, kwa upande wa wanawake wanaovamia ndoa za wanawake wengine, nini mtazamo wa kisaikolojia?
Kwa wanawake ambao ni wanawake wa nje ambao wanatumia nguvu nyingi sana kwenda kuwaweka vizuri waume wa wenzao, kwanza hebu jiangalie, alafu jiulize umekosa nini kukubali kuwa second best? Kwa sababu ana mke wake na ameshakwambia kabisa siwezi kumwacha mke wangu, kwa hiyo wewe utabaki kuwa kimada. Ina raha gani? Umeelewa? Jiulize wewe mwenyewe kwanza, thamani yako umeishusha kiasi gani kukubali kuwa the second best kwa mwanamme. Usikubali kubeba uongo mwanamme anayeuleta kuonyesha madhaifu ya mke wake ili akufanye wewe mjinga akupate. Usikubali.
Mwambie akufate wewe kwa sababu una thamani na una quality anazozitaka, na sio kwamba amekuja kutafuta anachokikosa kwa mke wake. Kwa sababu siku nyingine hichi wewe ambacho unampa, kuna mwingine atakayekuja atampa kizuri kuliko wewe, atakuacha ataenda kwa mwingine. Kama unatembea na mke na mume wa mtu, binti au mwanamke unayenisikiliza, jiheshimu. Haikuongezei wala haikupi nafasi ya juu zaidi unapotoka na kwenda kurushana roho na mwenye mume.
Shukrani mtazamaji wa Azam TV pamoja na Kidani kwa kuendelea kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Sina la ziada kwa siku ya leo, lakini kama ulipitwa na vipindi vingine vya Kidani unaweza kunifuatilia katika Kidani YouTube kwa kuandika Kidani Azam TV na utaona vipindi vyote ambavyo vilivyopita. Sina la ziada kwa siku ya leo, mpaka siku nyingine tena. Jina langu ni Sauda Hussein. Asante na kwa heri.